Kwanza naunga hoja mkono asilimia 100 au zaidi ya 200. Namuunga mkono Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na makatibu wakuu, Katibu Mkuu Wizara ya Uvuvi na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Spika, wizara hii inafanya kazi kubwa sana. Inasaidia wafugaji na wavuvi. Kitu cha kushangaza kabisa, utakuta wabunge wengi hapa wanachangia kuisema Wizara ya Mifugo kwamba ndio inakamata mifugo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, kitu cha ajabu kabisa. Mfugo unaingia National Park au Game Reserve. Anahusikaje waziri wa mifugo kamata ile mifugo? Inakamatwa kwa sababu imefanya makosa, imeingia kwenye National Park au Game Reserve. Waziri wa mifugo hahusiki. Unakuta mbunge anatoa na povu hapa, anasema Wizara ya Mifugo ndio inakamata mifugo. Mzee, mheshimiwa, ni kitu cha ajabu kabisa. Sijaona. Unapochangia changia inavyohusika. Kama huwezi kuchangia kaa kimya. Hivi kweli waziri wa mifugo, maafisa mifugo wanakamata mifugo? Au mifugo inakamatwa na Wizara ya Maliasili wakati inaingia kwenye National Park au Game Reserve? Unapochangia changia hoja, sio kuchangia against wizara. Kama una uwezo kuchangia kaa kimya. Huwezi kuingiza kitu ambacho cha uongo na kuisema mpaka povu zinakutoka. Kitu cha aibu, Mheshimiwa Spika. Kama hujui kaa kimya. Mimi naunga mkono hoja na isifu wizara, nazungumzia habari ya uvuvi. Mheshimiwa Wizara ya Uvuvi, tuzungumze ukweli. Kila mara nazungumza hapa. Tuelimishe wavuvi wetu. Sisi wabunge tuna kazi vile vile kuelimisha wavuvi wetu. Mimi mheshimiwa, mara mbili nimekwenda kituo cha Kipili wakati wanachoma nyavu, nimeziwa sichome nyavu mimi mwenyewe. Tukienda nikapima zile nyavu, unakuta kweli nyavu ziko milimita 8 halali, amechanganya na kipande cha milimita 6. Mheshimiwa, nyavu zinachanganywa, unakuta milimita 6, milimita 4 wanachanganya nyavu. Sasa utatetea wavuvi kwamba hawavui kiharamu? Ndugu zangu, tuseme ukweli. Serikali inafanya kazi ya ziada kulinda mali asili ya uvuvi. Haiwezekani sisi tunakaa hapo wabunge tunasema wizara ifanye kazi, iache wavuvi wafanye kazi wanavyotaka. Wengine tuige mfano, sema hata Kongo. Kama Kongo anaharibu kule uvuvi wao haramu, wacha haribu. Kuna nyavu zinatoka Kongo zinakuja kwetu, tuziache. Nyavu zinatoka Burundi zinakuja kwetu, wanaleta free mayai zinakuja, wanavua kwetu, tunazikamata, tunazichoma. Hatuwezi kuiga serikali ya Kongo, serikali ya Burundi au serikali ya Zambia. Haiwezekani. Kama anaharibu Kongo na si haribu kwetu, haiwezekani. Hata kama samaki anatembea cha tembee. Lakini haiwezekani sisi tuingilie uharibifu kama anaharibu wenzetu, haiwezekani. Kwanza ni dhambi kuvua visamaki vidogo vidogo, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Hapendi. Mimi nashukuru serikali, juzi tumekutana na katibu mkuu, ameruhusu ring net wavue. Lakini lazima tuwashauri wavuvi wetu wale wasitumie ring net chini ya milimita 8. Na uvuvi lazima wavue mita 300 toka mwambao wa ziwa Tanganyika. Na wavue ni usiku sio mchana. Haiwezekani tuache tu kwa sababu ya kuomba kura kwa wavuvi au kwa wafugaji tuingie hapa bungeni tuharibu mali yetu. Haiwezekani. Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Hizi samaki sio mali yetu peke yetu humu ndani. Vizazi na vizazi. Mimi na miaka zaidi ya 70. Ingekuwa navua tangu zamani, kama navua na samaki tungezikuta sisi. Tungekuta masanamu ya samaki tu. Tuwe wa kweli bwana. Mtu lazima tufuate sheria. Tufuate sheria inavyotaka ya kulinda mali yetu. Ni mali yetu wote, tumepewa na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani kutetea mvuvi ambaye anavua kiharamu hapo unatoa povu zako. Haiwezekani kumtetea mfugaji anaharibu mazingira mpaka povu zako zinakutoka. Fuata sheria. Fuata sheria. Unasema wewe anaingia mnyama, anaingia kwanza atapeka magonjwa kwenye wanyama wale wa asili. Tembo mle ndani wamo, mna simba mle ndani, mna chui mle ndani, unapeleka ngome zako wakaribu mazingira, walete magonjwa mle ndani yasotoka. Rukwa kule amegawa vitalu, Mheshimiwa Spika, Kalambo Ranch. Vitalu zaidi ya 20 wameuza vile vitalu. Lakini ukienda mpaka leo ni miaka 10 wamegawa vile vitalu, mpaka leo utaona ng'ombe hamna mle ndani. Waliona vile vitalu mpaka sasa hawana ng'ombe mle ndani. Wanakodishia watu na ng'ombe chache. Na juzi wamegawa vitalu vingine Kalambo Ranch kule. Wapeleke ng'ombe mle ndani mwenye Kalambo Ranch. Lakini kuchunga ovyo ovyo, alafu nyewe mnaingiza mwenye game reserve national park usiwakamate kwa vipi? Alafu ile swali mnapeleka Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo inahusika wapi? Haihusiki Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mimi sijaona siku moja afisa mifugo kaenda kukamata ng'ombe National Park. Hata siku moja sijaona. Sijaona mimi. Wanakamata watu wa TANAPA, watu wa game reserve.
Leo unachachamana, povu zinakutoka, mnamshambulia kwa ajira, mtaja na Mpina. Tuitegemea Mpina utatusaidia kwa sababu wewe unafuga ng'ombe. Ah, imekuwaje? Biashara gani Mheshimiwa Spika? Haiji. Haiji hata kidogo. Unategemea Mpina kwa sababu ametoka kwenye kufuga asaidie ufugaji haramu. Mimi ni waziri wa uvuvi, nimetoka kwenye uvuvi, ndugu yangu yule pale ametoka kwenye uvuvi, asaidie Ulega, asaidie uvuvi haramu kwa sababu ni mvuvi. Haiji. Lazima tufuate sheria ndugu zangu. Tusije hapo unatoa povu zako bure kuwakashifu mawaziri, kuwakashifu makatibu wakuu kwa sababu unataka kura wewe kwa wafugaji haramu na wavuvi haramu. Haiji. Waambieni ukweli, waelimisheni wavuvi. Haiwezekani mvuvi, mimi nimeona kwa macho yangu mheshimiwa kule kwa anavulia chandarua. Chandarua anavulia chandarua. Unategemea sasa utakuta samaki. Utakuta mazalio ya samaki, chandarua. Mimi nimekamata mwenyewe vyandarua, mimi mwenyewe nampiga bwana samaki kipindi. Nenda sehemu fulani nimekuta vyandarua vinavua samaki. Kwa sababu najua hata kura isiponipa pote pote. Kwani nimezaliwa kwa mbunge mimi? Haiwezekani, sikuzaliwa kwa mbunge. Lazima tufuate haki. Haiwezekani kokoro likavua ziwa Tanganyika, makokoro bado yapo. Na uvuvi haramu mheshimiwa bado upo. Naomba operesheni ziendelee. Operation lazima ziendelee, uvuvi haramu bado upo. Uvuvi haramu bado upo, lazima operation ziendelee, lakini operation za hekima na busara. Lakini tusiache operation. Tusitegemee tuache operation kabisa Mheshimiwa Spika, samaki zitakwisha. Haiwezekani. Lazima operation ziendelee kwenye maziwa yote na bahari zote. Tusikubali. Kuna mabomu yanapiga mabomu. Wote mnasikia kuna mabomu yanapiga mabomu. Kule kwangu zamani kwa mabomu mheshimiwa, mpaka kuna watu wameathirika vidole miaka ya nyuma zamani. Siku hizi ndio hakuna mambo ya mabomu. Lakini wako mpaka vidole walikuwa na katika vidole. Bomu na mcheleo mkononi kwake. Samaki unakuta ameregea wote. Sasa hii ndugu zangu, tukianza kutetea, tufate haki. Hatukuja hapa sisi kwa ajili ya kura za kuombaomba, hapana. Kura zetu tumekuja hapa kutetea serikali yetu na kutetea wavuvi wetu na wafugaji wetu, kuwatetea. Lakini wewe unakuwa bezi upande mmoja tu. Bezi upande mmoja tu. Kwa sababu ameletana hapa wakasema yule mbunge ndio mzuri tukampe kura. Katutetea sisi wafugaji na wavuvi. Hapana. Lazima tuwaelimishe wavuvi wetu. Kama si milimita 8 itumike milimita 8. Lakini kama unachanganya milimita 8 na milimita 6 yote umechanganya haramu. Huwezi kuweka kwenye sanduku lako umechanganya bange na sigara, tumbako, unasema sio ni halali. Utakamatwa tu. Yote ni bange. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Spika, mchango wangu ndio huu. Lazima tuelimishe wavuvi wetu, tuelimishe wafugaji wetu, tufuge kihekima na busara ili nchi yetu ipate kuendelea.
Asante sana Mheshimiwa Ally Keissy. Nashukuru bunge lilikuwa kimya kwa sababu walikuwa wanapokea ujumbe wako vizuri. Ni kweli waheshimiwa bunge lazima tuwe wa kweli. Kama sheria ina shida, tulete turekebishe sheria hapa. Lakini tusilaumu tu na nini alafu kudanganya danganya watu. Ubunge wa namna ulishapitwa na wakati. Lazima waambie wananchi ukweli. Kwenye paki usiingize. Kwenye reserve usiingize, sheria inakataa. Wewe fuga hapo. Wananchi wetu wamiliki maeneo yao, wafuge ndani ya maeneo. Kama kuna vitalu basi ingia kwenye kitalu, lakini kwa taratibu zilizowekwa. Unatakiwa ulipe, lipa na kadhalika. Kama ng'ombe wako ni wengi kuliko eneo, basi utajua nini cha kufanya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini hii ya kudanganyana hii, Mheshimiwa Keissy unasema vizuri sana. Ubunge wa kulambalamba na kusema sema uongo tunasababisha migongano, wananchi wanaamini mbunge kasema, kumbe taratibu za kiserikali ukweli uko hivi. Tunakuwa tunawaponza watu wetu. Na upande wa serikali nao mapungufu yao nao tuwaambie. Maana serikali ni moja.